Baby. Shemeji.
Eh?
Mbona unajibeba kugonga hodi?
Sijawahi kumwona mwanamke mwenye mwili wa kuvutia kama wako. Umbo lako linanifanya kuamini kuna watu wameshushwa hapa duniani na wengine wamezaliwa. Shemu, wewe utakuwa umeshushwa hapa duniani.
Shemeji, hebu naomba unipishe kwanza mezani.
Usinifanyie hivyo. Umbo lako limechanganya akili yangu. Nahitaji unipe nafasi nikuoneshe utofauti wangu mimi na rafiki yangu. Nihudumie mwili wako hadi uyafurahie mapenzi.
Baba akijua ataniua.
Itabaki kuwa siri yetu.
Kijana wangu, nadhani urafiki yako ndio yule aliyeshushwa huku duniani na Mungu, na tukaambiwa ole wenu wanadamu. Nadhani Mungu alijua sababu ni nini.
Mama, bora angefanya mtu mwingine, sio rafiki yangu Salumu. Mama, moyo wangu unaumia sana.
Najua unaumia sana kijana wangu, ila imeshatokea, hakuna jinsi. Kitu kingine, jitenge na huyu rafiki yako. Inaonekana ametokea katika ukoo wa Kaini, roho isiyokuwa na dhamiri kabisa.
Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Hakuna kama mama. Mama Salumu mama, hakuna kama mama. Mama wakati Musa dolar, hakuna kama mama. Mama Siwema mama for America, hakuna kama mama. Mama Samia Suluhu Hassan, our president, hakuna kama mama. Shikamoo ma.
Marahaba mwanangu Salumu. Mbona leo umeamka na furaha? Kulikoni mwanangu?
Ah, mama, furaha yangu ilianza toka jana jioni na leo bado inaendelea.
Hata mimi mwanangu napenda kukuona ukiwa na furaha. Haya mwanangu, niambie, umejifunzia wapi kuimba?
Oh, kwani mama ulikuwa hujui kama mwanao na kipaji cha uimbaji?
Ndio mara ya kwanza namuona mwanangu akiimba.
Mama, wazazi wangu walipomkataa Zindula, niliamua kujitenga nao ili kusudi nibaki na yeye tu. Ila leo malipo yake ndo haya. Ameamua kumpa shetani tunda la Adamu.
Pole sana kijana wangu, inauma. Samehe na usahau. Inaonekana Zindula kuwa fungu lako.
Mungu hampi mwanadamu kile anachokipenda, bali humpa kile anachostahili.
Mama, hakika ndoto zangu zimekata kwa Zindula. Mama, na kama utojali, niruhusu hii video nijirushie kwenye simu yangu.
Sawa mwanangu.
Na kitu kingine kwa bado sijakwambia. Nafasi ya Harmonize kusajiliwa WCB ilikuwa ni ya kwangu mimi. Lakini nimkatalia Diamond Platnumz sababu niligundua hawana uwezo wa kufanya kazi na mimi. Hawana performance kama ya kwangu. Na kama mama ningemkubalia Diamond, kama leo mimi ni msanii mkubwa maarufu dunia nzima na mwenye mafanikio zaidi ya Harmonize. Na kitu kingine mama yangu, nina kipaji kingine Tanzania nzima hakuna kama mimi.
Haya, niambie kipaji gani hicho mwanangu?
Cha kurembua. Tena mama, sitatumia maneno, nahitaji kutumia vitendo. Rembua a, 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 rembua a. Mama, unaona? Tanzania nzima hakuna kama mimi. Sasa mama, wewe endelea na kazi zako, mimi kuna sehemu naelekea.
Haya mwanangu, nenda, ila uzingatie muda.
Haina shida mama.
Haya baba.
Haya.
Babe.
Wow. Niambie moyo wangu.
Aisha amenipigia simu anaumwa. Anahitaji niende nikampeleke hospitali. Naomba idhini yako mume wangu.
Oh. Aisha. Okay. Mke wangu kipenzi. Unajua nilipoamua kukuoa na kukuweka ndani haikuwa kwa bahati mbaya. Hii ni kwa sababu wewe umewazidi wanawake wote hapa duniani. Na sijawahi kufikiria kukusaliti. Na sidhani kama inaweza kutokea. Vipi? Na wewe ni kama mimi? Hello. My wife. Vipi? Mbona unijibu? Au hisia zangu na zako ni tofauti?
Mume wangu? Hapana. Hata mimi sifikirii kukusaliti. Na haitakuja kutokea. I promise you my husband.
Wow. Sure.
Yeah.
Promise.
Yes, I promise.
I'm proud of you, my wife. So proud of you. Pigie simu Aisha niongee naye.
Brother, hivi unajua nje na kazi yangu ya bodaboda mimi ni msanii wa nyimbo za Bongo Flava.
Wow. Nafurahi kusikia hivyo Vani. Pia napenda sana vijana wenye vipaji, hasa hasa waigizaji au waimbaji, sababu vipaji vyao ni njia mojawapo ya kuitambulisha nchi yetu yenye amani na upendo Tanzania.
Ah, ni kweli unachoongea brother.
Nikipata muda Nitakwambia tutakaa sehemu nijaribu kukisikiliza kipaji chako.
Tutafurahi sana kama itakuwa hivyo.
Usijali.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Samahani kaka, vipi una mteja?
Hapana, nahitaji nikupeleke.
Nilikuwa naomba unipeleke mjini. Sijui utanipeleka kwa shilingi ngapi?
5,000. Si pale pale Nata?
No, naelekea airport.
Airport.
Ndio.
Basi sawa, twende.
Sawa.
Vani, chenchi yangu unamlipia dada.
Basi sawa, haina shida.
Asante kaka.
Karibu. Utampa namba yangu.
Sawa tajiri.
Niongee naye.
Simu yangu haina salio.
Mke wangu, tangu lini ukakosa salio? Ha? Basi anyway, nikupe simu yangu umpigie. Umpigie niongee naye. Sikia mke wangu, mi leo nipo nyumbani, siondoki. Kwa hiyo nahitaji nikuone muda wote. Umepita hapa, umeenda kule, umetokea huku. Yes, that's all I want. Kwa hiyo nenda akabadilishe nguo zako na uniandalie chakula cha mchana. Alafu leo nina hamu ya kula ugali furu na ile juisi unaopenda kunitengenezea. Do me a favor, my wife. Yes.
Yes baby. Uko wapi? Kwa nini? Ah, mimi nimeacha kila kitu sababu yako, afu unaniambia kakako amekuzuia kuja. Usifanye hivyo. Mimi nakusubiri hapa, njoo.
Mwanangu Bayoyo, tangu umefika hapa wewe ni kulia, ni kumwaga machozi, hauongei chochote. Una tatizo gani mwanangu?
Mama, moyo wangu unaumia sana, moyo wangu unavuja damu kwa ndani.
Umepigwa?
Mama, bora ningepigwa nikapata majeraha yanayoonekana kwa macho ya kimwili na ningetibia akapona, lakini sio kupata majeraha yasiyoonekana kwa macho ya kimwili. Mama, moyo wangu unaumia sana.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo Tanzania dhidi ya Guinea, ambapo mtangazaji wetu ni Baraka Hudson Mpenja.
Leo ni siku kubwa kabisa. Asalamu alaikum, jambo na karibu sana uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Safari ya kufuzu AFCON 2025 imefika siku ya maamuzi, ambapo leo ni mechi ya sita katika kundi H, timu ya taifa ya kandanda ya Tanzania Taifa Stars uso kwa uso na Guinea. Hakika leo ni siku nzito kabisa, mashindano ambayo yatafanyika Morocco. Leo ni hatima baina ya mataifa haya mawili. Timu ya taifa ya Guinea nafasi ya pili katika msimamo, nafasi ya tatu Tanzania Taifa Stars. Guinea wanahitaji sare tu katika mchezo kwenda kule.
Unaniacha njia panda, sikuelewi.
Mama, alichonifanyia Salumu, bora ningefanyia na mtu mwingine siyemjua, sio rafiki yangu Salumu.
Amekupiga?
Bora angenipiga Salumu, lakini sio kwenda kutembea na shemeji yake chumbani kwangu, kitandani kwangu. Mama, utanisamehe sana. Angalia sehemu alichokifanya.
Kumbe huyu mtoto ni mchafu namna hii, ni mshenzi mkubwa kabisa. Salumu ni wa kufanya mambo ya kijinga namna hii.
Nina uwezo wa kufanya chochote kile, na jamii nzima ikaniona mimi ni mtu mbaya sana.
Kweli baba.
Lakini siwezi kufanya chochote kile kwa Salumu rafiki yangu. Nitamwachia Mwenyezi Mungu, atalipa yote yale. Mama, alichokipanda Salumu siku moja atakivuna. Mama, asante sana.
Sasa baba, unakwenda wapi? Ndio mnaenda kupigana hivyo? Nisubiri mwanangu, ndio mnaenda kupigana. Nisubiri baba, msiende kupigana kabisa.
Yes, hello. Angel. Ya, nakusikia, ongea. Kaka yako anahitaji kuniona mimi? Kwani kuna nini? Nisikilize Angel, nisikilize, nisikilize sawa. Kwani nitumia muda gani kukutongoza? Siku moja. Okay. Na yeye siku moja ukanipa asali. Ndio hivyo? Aya, acha nikuulize kitu. Unaona kama unafaa kuwa mke? No, sikutusi. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Hayo mambo ni ya kizamani. Mimi sina muda wa kuja kuonana na kaka yako, okay? Na mimi siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Tanzania nzima niwe na mwanamke kama Angel. Haiwezi katokea. Hata tujikute wawili duniani haiwezi katokea. Sikia, tusisumbuane, usinitafute na mimi sitokutafuta, sawa? Yaani shida zangu kuangalia mechi unanipigia simu zako, unataka uniambie masuala ya muhimu, kumbe ni ujinga tu, nonsense.
Shwari niaje? Yes, my lovely sister, just tell me, how you doing? What? You see? You see? How many several times do you have to tell you the same stuffs? How many? Huh? By the way, I cannot deny that women are so stupid. So stupid. Because you are too emotional. Too emotional when it comes to decision making. Nilishakwambia you have to be logical when you are doing your own decision or when you are making your decisions. You have to be logical. Lakini you are too emotional. Sasa unaona you are busy roaming around with these riffraff boys. Wanakuchezea sasa, wamekuchezea, wanakudump, wanakuja wanakuchezea, wanakudump. The last time umekuja nyumbani unaniambia unaishi Gogo. Sasa hivi unakaa Mabatini Mwembegiza. Can you see? Eh? Sasa nisikilize. Wacha wakushenene. Utashenenwa barabara. Utashenenwa vilivyo mpaka ujinga kutoke. Yes, because you're emotional. And you are too reluctant. Huruhusu akili yako iwaze, ifikiri, digest, tafakari, angalie nini cha kufanya. You are too reluctant. Unapenda vitu luxury, easy going, easy going. Yes. Sasa nisikilize. Usije ukathubutu kukanyaga miguu yako nyumbani kwangu, pone kama kituo cha polisi. Siwezi kuentertain upumbavu kama huo. Yes, and always a horse which is left free to graze often ends on a bog and sinks. And everything which happens in our life has a reason. Nothing happens by chance or accident. Sasa the reason behind you are too cheap is going. You are not expensive at all. Sasa sitotaka tena nione miguu yako nyumbani kwangu na sitotaka nikuone umekanyaga at my home compound. Kakazi kabisa wewe. Shenzi kaputura. Jinga kabisa kumbe wewe. Unakuja unaniambia kaka I'm serious and the guy is serious. Unakuja kuniambia tena ushenzi kama huu. Shenzi kaputura kabisa wewe. Heche ni hoponke mbege teka nyamka ilo lanshono maliwa. Bogazi kabisa wewe. Mke wangu, mbona nakuona kama una furaha vile? Eh? Au sababu sijakuruhusu kwenda kwa rafiki yako Aisha?
Hapana mume wangu, niko sawa.
Niangalie usoni. Hmm? Wife, mimi na wewe ni mwili mmoja. Na pia mke wangu nakujua zaidi ya unavyojijua. Alafu hata vitabu vitakatifu, vitabu vya Mungu vinatuambia kuwa mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa ya nini basi Kuharibu na kuvunja maisha yako uliyojenga kwa miaka mingi.
Zindula, hakuna marefu yanayokosa mwisho. Hakuna marefu yanayokosa mwisho, Zindula. Sikuwahi kutegemea kwenye maisha yangu mimi na wewe tukuja tuachane.
Mpenzi wangu Bayoyo, najua nimekukosea, lakini imetokea kwa bahati mbaya tu.
Bahati mbaya? Bahati mbaya? Ungekuwa unanipenda ungenisaliti. Ungekuwa unanipenda ungenisaliti. Na kuachana kwetu ni bahati mbaya.
Sema hivyo mpenzi wangu. Mimi bado nakupenda, bado nakuhitaji sana.
Ila nimejifunza kitu. Nimejifunza kitu. Mwanamke unapokuwa naye karibu ni wa kwako, ila akikupatia mgongo ni wa watu wengine. Nikupenda sana Zindula, na watu ambao walikuona haufai kwenye maisha yangu niliona kama maadui. Baadhi ni familia yangu Zindula, baadhi ni familia yangu Zindula. Leo hii haya ndio malipo yake. Umeamua kutembea na rafiki yangu kwenye chumba changu, kwenye kitanda changu nacholalia mimi. Zindula, nakutakia maisha mema.
Usiniache mpenzi wangu, bado nakuhitaji. Please mpenzi wangu, don't go, bado nakuhitaji.
Kwani mume wangu unahisi kama nakusaliti?
No, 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 no. Sijamaanisha hivyo mke wangu.
Nimekuelewa mume wangu, nakupenda sana. Nahisi ndoa yetu itadumu milele.
Wow. Nimependa maneno yako. Nakuahidi nitakuwa mume bora kwako mpaka mwisho wa maisha yangu. That is my promise.
Asante mume wangu.
Asante pia. Nakupenda sana mke wangu. Baby, I'm not a kiss. Kiss basi.
Hapa nje.
Yeah, kumbe ulitaka kwenye kiss wako.
Ndani.
Sure. Basi twende.
Maliza kwanza kula.
Ah, baby. Mimi nitakula huku nakula.
Kweli eh?
Yes, mimi nitakula huku nakula.
Ah, basi twende.
Serious.
Le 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 mama. Ah, Mama Salum, mama lao.
Hello guys, kwa majina naitwa Fatuma aka Fatush. Kwa wale wote mnaofuatilia kazi zetu kutoka Tanzania, Afrika na dunia nzima, msisahau kusubscribe channel yetu ya Thefuturesalumu Films, kugonga kengele, comment, kulike na kushare link kwa watu wengine. Wow. Asante dada kwa kusubscribe, asante kaka kwa kusubscribe. Nawapenda sana.